Kwa majina naitwa Neema John Paulo. Sengerema nitakuwepo tarehe 25 mwezi wa 8 2024.
Kwa majina naitwa Jamila Suleiman Mahela. Tarehe 25 Agosti 2024.
My name is Jalila Suleiman Mahela. I'm a part of Mahela's family, and we will be able to attend the meeting.
Theme will be emphasizing the importance of coming together as a strong, unified group.
Naitwa Edwin Benedicto Mahela, ni mtoto wa Benedicto Mahela. Mwaka huu tunakutana Mwanza tarehe 25 mwezi wa 8 2024.
Nalitanwa nalītwa ng'wana Manuel, ng'wana Busulwa. Ūmwene atogilwe kaya sababu nū
Lina lyane nalitanwa Masaka ng'wana Bugunda, ayo nalitanwa Kabungeleja Nangeleja. Ng'waka gūnū hangī goshika tukamanya abadūgū wise kila mwaka. Ng'waka gūnū tūlisangīla Sengerema 25 Mahela abise abasengi ba ng'ombe. Kwa hiyo līng'waka lyashika jikabagwe hangī ng'ombe, jikabagwe nī ngoko, jikabagwe nī mbūli, pia jigūte mane shiza lūlū lelo ūlī nani, ng'wana nani, ūfuma he. Kwa hiyo twisange Sengerema.
Ūnene nalitanwa Kulwa Bugunda Nalīnomba sana wasala būkoo tūhudhulie kikao tūlīgete Sengerema. Nalīmukaribisha pyebose ba Juma Bugunda, Basosoma Soja, Basosoma Mashosho, pyebose nalīmukaribisha na bose nabo tukamkaribishe Bakomanya, Lyabatūla nalīmukaribisha, Maneno nalīkukaribisha wize bila kūkija.
Tarehe 25 mwezi wa 8 2024 ni tukio kubwa la kihistoria kwa wanakoo wote wa Mahela Arusha, wote tutakuwepo.
Nalitanwa Komanya Rafaeli Mahela nūlū Komanya Shiganza Luchiba Mahela. Twajigwile itaarifa ja Sengerema, tuliza tuli munzila pamoja sana.
Naitwa Beita Joseph, Mrs. Mahela. Kama ilivyo kawaida ya familia ya ukoo wa Mahela, kila mwaka huwa tunakutana kifamilia kwa ajili ya kujumuika na kufahamiana. Nadhani bado siku chache tukutane Sengerema. Jamani, twende Sengerema.
Nakumukile lya kidini Martin Buganda Mahela. Nado aja Salawi ulichole sana, ulichola, ulibuja Bugunda, nalya ng'wa gūkū Ūbana bukoo, nalimanya gīkī tarehe 25, kila ng'wene namane amane gīkī tūkūbiza na kikao ja badūgū Sengerema, ng'wa Mzee Rafaeli Mahela. Kwa hiyo nihaha nalendelea kūmtumūkīja mutale nūlū ng'waye mutale kūpandīka ihabari jenīji nūlū ng'wiye ūyo ajipandīkile amanye ng'wiye gīkī kūshika tarehe 25 tūkūbiza na kikao Sengerema. Karibuni sana bana bukoo.
Nītī muyaga ng'wana Ng'wesa, Ng'wesa Mahela. Ūlū īlīlomba badūgū bane, nakasatasatane, lakini nakasila. Īlīlomba mkutano gwene wa badūgū bane, nalīlomba tubize pamoja chene gakutu, Mulungu anitagela badūgū bane. Mwambabeja sana badūgū bane. Nasengile Kangeme ya Kaliua Tabora.
Ūlī Mashosho, ng'wana Butoya, nabyalwa ja Salawi, wilaya ya Kwimba. Karibu sana badugu. Karibu sana Sengerema Musanja. Samike, karibu.
Kwa majina naitwa Benedicto Mahela, Mwanafamilia katika ukoo wa Mahela ambaye naishi Dar es Salaam. Mimi pamoja na familia yangu, mke, watoto, tumejipanga kwa ari kubwa kwa ajili ya kwenda Sengerema. Sengerema hakutatosha, Sengerema kutatulia. Tutaondoka na mwendo wa ardhini. Njiani tutakula kuku wa kienyeji kwa ajili ya kujenga afya kama sehemu ya maandalizi ya kufika Sengerema. Na nini hasa tunaenda kuangalia kule Sengerema? Nini tunaenda kufanya? Ni kwenda kufanya tu tathmini kwa ujumla, tumetoka wapi, tuko wapi na tunaelekea wapi, kwa sababu tunajua umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Tukifanya kitu kwa pamoja, maana yake tutafanikiwa zaidi, lakini ukifanya kitu kwa mmoja mmoja, mafanikio yake yanakuwa ni madogo. Kwa hiyo cha wengi kina uzuri wake. Kule tutaangalia mambo ya kiuchumi, mambo ya kijamii, mambo ya kiafya, mambo ya maendeleo na mambo mengine mbalimbali ya kiukoo, na pengine kufahamiana, kusocialize, kufahamiana, watoto waweze kujuana hali. Hata sisi baadhi ya watoto, wazazi, pengine hatujaonana muda mrefu. Tunapokutana kwa pamoja, tunaenda kujenga sasa ukoo, ule ukoo uwe imara, na inakuwa ni somo kwa watoto wetu kuweza kujifunza kwamba kutoka kwetu sisi kama wazazi, kama tulivyojifunza sisi kwa wazazi, waweze kuwa pamoja, waweze kuwa bondi moja kwa nia nzuri. Tutatathmini hata mambo ya kielimu, kwamba elimu tunakwendaje, watoto wetu tunasomesha wapi, tuwasaidie nini, na pengine tunakuwa mfuko wetu wa elimu umefikia wapi, wa kusaidia elimu kwa wanakoo wetu, kwa sababu kuna wengine hata kiuchumi hatufanani. Kwa hiyo tunapokuwa pamoja, maana yake ambaye yuko chini kiuchumi atainuliwa na mwingine, ambaye yuko juu kiuchumi atawainua wengine. Vile vile hata katika shida zingine mbalimbali, mwingine ana changamoto za kiafya, mwingine ana changamoto za kiuchumi, tunasaidiana kwa maana je, tuingie kwenye mfuko ya bima, kwa maana ya kwamba tunasaidiana kukata bima, tunajisajili ikiwezekana, tunaenda kwenye makundi kama NSSF kule, kama informal sector tunajiunga kule tuweze kupata bima za matibabu ambao unaweza kutibiwa hata kwa gharama zingine kubwa. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo inatufanya kwenda Dar es Salaam. Tumeitikia kwa mwitikio ambao ni mkubwa. Tumejipanga kwa ari kubwa kwa ajili ya kwenda Sengerema. Sengerema hakutatosha, Sengerema kutatulia. Tutaondoka na mwendo wa ardhini. Njiani tutakula kuku wa kienyeji kwa ajili ya kujenga afya kama sehemu ya maandalizi ya kufika Sengerema. Asanteni sana.
Tulizeni, tulizeni wenye majeraha. Waambie, tuna Mungu mwingi. Alitukuta dhambini, akatuosha. Simameni kwenye munara, usubiri nitakachokisema. Zizuieni sauti ya mwovu, na upende kuwa mwenye haki. Nenda omba tena uombe, tofautisha kuomba kwako, maana hapo nitakuokoa, nitatoa jeshi kubwa kwa ajili yako. Nenda omba tena uombe,